Ili kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayotokea wakati wote, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Stori kubwa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kile kinachosemekana ni competition kati ya mzee mzima Diamond Platnumz pamoja na kijana wake ambaye alikuwa chini yake Harmonize. Na hii ni baada ya Harmonize kujitoa kwenye lebo yake. Hivi karibuni kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwajumuisha wasanii hawa wawili kwa muda tofauti tofauti. Kwa upande wa Harmonize, yeye alionekana kwenye tafrija ya uzinduzi wa rada mpya, ambapo tukio hili lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo Rais JPM kama mgeni rasmi, ambapo msanii huyo aliperform mbele ya viongozi hao na kuonyesha namna gani viongozi hao wanamkubali. Basi viongozi wote walisimama na kuanza kuimba kwa pamoja. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye alikuwa kwenye mashindano yake ya Wasafi Festival, lakini aliombwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Mwakyembe kwamba aweze kuahirisha tamasha la Wasafi Festival ili aungane na wasanii wengine kwenye uzinduzi wa tamasha la Jama Fest ambapo limefanyika Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 9 2019, ambapo mgeni rasmi kwenye tamasha hilo alikuwa ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu pamoja na viongozi wengine ambao wote walionyeshwa kufurahishwa na jinsi ambavyo mzee mzima Diamond Platnumz alivyowaburudisha watu na kuwafurahisha. Na of course tamasha lilikuwa kubwa, lilibamba mno, lakini pia vikundi mbalimbali toka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki nao lilikuwepo katika tamasha hilo. Lakini kitu kikubwa ambacho kinaonekana ni jinsi watu wanavyozidi kuwazungumzia ishu hii ya Diamond Platnumz pamoja na mzee mzima Harmonize. Wakati Diamond anamalizia kuimba kwenye tamasha la Jama Fest, walisikika baadhi ya mashabiki wakiimba na kulitaja jina la Harmonize wakisema ya kwamba ni msaliti. Lakini pia hata kwa upande wa Harmonize, wakati akifanya show yake kwenye uzinduzi wa Rada, walisikika mashabiki wakidai ya kwamba Harmonize uko juu, lakini pia hilo ndo jeshi la mtu mmoja. Lakini kitu kikubwa ambacho ninakiona hapa ni issue ambayo wasanii hao wawili wamekuwa wakijaribu kuonyesha mbele ya viongozi kwamba wanaaminika, lakini pia wana uwezo wa kufanya makubwa. Issue hii tulikuwa tumezoea kwa mzee mzima Diamond Platnumz peke yake, kwa maana ndiye alikuwa anaonekana na viongozi mbalimbali, especially viongozi wakubwa wa nchi kama vile marais na viongozi wengine mbalimbali. Harmonize na yeye ameonekana akiwa mbele bega kwa bega na viongozi hao, lakini pia kwenye tafrija mbalimbali amekuwa akihudhuria na kukutana na viongozi mbalimbali wa kiserikali na kuonyesha nidhamu ya hali ya juu, lakini pia hata kushirikishwa kwenye mambo mbalimbali ya kijamii kama kutoa misaada na mambo mengine kama hayo, ambapo mwanzoni tulikuwa tumeshazoea kumuona Diamond Platnumz akiwa na competition kubwa na mzee mzima Ally Kiba, na Diamond Platnumz alikuwa akifanya hivi, basi utasikia Ally Kiba na yeye kafanya vile. Lakini kwa sasa tunaona kwamba Ally Kiba yuko kimya sana, na ni kitu ambacho kimeshtua mashabiki wengi kuona ya kwamba huenda Ally Kiba akazimwa na competition iliyoko kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize.
Sana namshukuru sana huyu mpiga muziki Harmonize. Kilichonifurahisha nywele zake zimefanana na suti yake. Nikaona kumbe mambo yanawezekana, ila tai ikawa nyeusi. Nikajua hawa watani zangu wa machinga ndio maana wanasema machinga kuchere. Lakini nawashukuru.
Lakini habari nyingine ni kuhusiana na Harmonize kuwa na TV yake. Habari ambazo tumezipata kwa mtu wa karibu kabisa na Harmonize inasema kwamba huenda Harmonize akanunua moja ya media ambapo inasikika sana Tanzania, lakini bado hatujafahamu ni media gani, au sio bana? So mtu wa karibu kabisa na Harmonize alikuwa anapiga story na mmoja ya chombo cha habari, akadai ya kwamba Harmonize yuko kwenye harakati ya kununua media mojawapo. Lakini kama tunavyofahamu ya kwamba Diamond Platnumz yeye ana Wasafi TV, so kwa kupitia Wasafi TV amepata platform ya kutangaza vitu vyake vingi, mziki wake, lakini pia hata biashara zake nyingi. Lakini kama tunavyojua ya kwamba media kwa sasa ni biashara kubwa na imekuwa na competition sana sana sana. So kwa upande wa Harmonize inaonekana anapitia harakati zote, au unaweza ukasema anapitia hatua zote ambazo mzee mzima Diamond Platnumz amezipitia mpaka Hapo alipofikia. So habari za chini chini ni kwamba Harmonize ameanza mazungumzo ya awali na mmiliki wa chombo hicho cha habari, na huenda Harmonize akawa na TV yake kama Diamond Platnumz alivyo na TV na radio, lakini kwa upande wa radio bado haijafahamika kwamba huenda Harmonize akawa na TV na radio au huenda akawa ana TV peke yake. So kwa habari hiyo tunasema kwa upande wa Alikiba kwake ni habari mbaya. Kwa sababu gani? Alikiba na Diamond Platnumz ndio watu pekee ambao kwa Tanzania walikuwa na competition kali kupita maelezo. So kwa Harmonize kuwa na platform ya kuweza kufanya mambo yake, huenda pakampoteza Alikiba na kuleta competition kubwa zaidi ambayo huenda haijawahi kutokea katika harakati za mziki hapa nchini Tanzania kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Hiyo ndio story kubwa ambayo iko katika mitandao ya kijamii na inaendelea kusambaa kwa kasi kabisa. Hii ni AtherTV, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Arthur King, mpaka wakati mwingine nakuambia bye bye.